Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa wana wa Mungu? Kwa hiyo Mungu ndio shahidi wa kwanza anayejua mioyo ya watu. Ndio maana hata wewe baba nimekwambia anajua watoto uliotelekeza. Leo hii tuna watoto wengi wa mitaani. Tunasema wa mitaani, kumbe wazee wao wako hapa, wana mashamba, wanakuja na kanisani. Katelekeza vitoto hapo mjini vinatuomba mia, naomba mia, naomba mia. Baba yake upo, unakula suti tu. Kuna vitoto vinapelekwa mpaka kwa vituo vya kulelea watoto yatima, baba yake yuko hai. Katoto kanaishi mazingira magumu. Wewe una ng'ombe tano unasema mazingira magumu, katoto kaitakiwa kaletewe baba yake hapo. Amen. Yaani isingekuwa kupima vipimo vya DNA kama isingekuwa gharama, tungesema wote tupime vipimo tubaki na rekodi. Kwa katoto kakizaliwa tunapima, tunaangalia rekodi D ya fulani, hii ya fulani. Ukikataa tunasema rekodi zako zinasema. Lakini watu wanaishi kwa tabu, kwa shida, wenye nao wamewakataa. Alafu unategemea ukifa upumzike kwa baada ya tabu zako. Unapumzikaje? Umeacha watoto wanateseka huku. Umeacha kabinti ka watu kananyanyaswa na wazazi wake. Paka kanatukana, malaya wewe, malaya wewe. Si unajua kuna wazazi wanafikiri mtoto akizaa nje ni malaya. Hawajui wanaozaa nje wengi ni malimbukeni. Malaya wazai ovyo, wanajua kuzikwepa mimba. Hawa malimbukeni, amenipa za kusuka, ndo anaenda, hajui na utaratibu. Ndo anaenda naye mara moja, mara moja goli, mara moja katoto, mara moja hako. Ni malaya inabadilisha wanaume usiku na mchana, alipati mimba. Huyo huyo anayesema kwa ajili ya Krismasi, kwa ajili ya mwaka mpya. Pia moja kalewa, haelewi kinachoendelea duniani. Kaa ukijua haya, Mungu anajua siri zote za maisha yako. Lakini shahidi wa pili, ili nimalize tuombe. Shahidi wa pili anayekujua ni shetani. Shetani anakufahamu sana kama wewe ni mwana wa Mungu au ni wa Ibilisi. Ndio maana wakati mwingine watu wanaweza kukusalimia Bwana asifiwe, shetani anasema muunge mjua. Huyo msalimieni tu mwakeye. Lakini watu wanajua wewe uko sawa, wewe ni wa kiroho, wanakuchagua na uzee wa kanisa. Shetani anacheka, hana mbavu. Mzee huyu mnamweka huyu anaimba na kwaya, yaani mapepo yanalicheka kanisa. Anasema hivi, mmekosa watu kweli mpaka naimba kwaya huyu. Huyu anapiga vyombo huyu. Huyu mnampa kuwa nani wa kina mama, sijui nini wa nani, muhazina. Anachukua na pesa zingine anafanyia uzinzi, nyie hamuelewi. Shetani anakufahamu sana. Hata unapoiba sadaka anajua huyu mwizi wa sadaka. Ingawa huku manyovu hawapo. Sehemu zingine wako watu wanazipiga sadaka mpaka zinakubalia be. Hawezi kuhesabu sadaka bila kuondoka na 2000, 5000, elfu ngapi. Ni wizi mwingine wa kishamba. Sasa 5000 ndio ikakusaidie nini sasa? Unajiletea turana. Kuiba vitu vya kanisa. Watu wanatoa kwa machozi, alafu wanakuja kuvichukua kirahisi. Unatafuta rana. Kwa hiyo shetani anakufahamu sana kwamba ni mchawi, anajua kwamba huyo anashiriki meza ya Bwana kanisani, anakunywa damu za kichawi huko kuzimu. Shetani anajua, watu hawajui. Tungejua saa nyingine tusingekuona wa maana namna hiyo. Tungejua saa nyingine hata tusingekuwa tunakusalimia, lakini hatujui. Ila shetani anakufahamu sana, ni shahidi mwaminifu. Lakini shahidi wa tatu na wa mwisho anayekujua wewe mwenyewe. Unajijua, kwani hujijui? Ndio maana wakati mwingine wanasema huyu mama mkarimu, nasema muunge nijua, mnanifumania tu. Wanasema huyu mtu wa Mungu, nasema muunge nijua hapa nilipo na siri zangu. Muunge nijua. Wewe unajijua kabisa ulivyo, ni shahidi mwaminifu. Kwa hiyo unajua hatukifa leo wapi unaenda, unajijua. Kwa Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana. Wewe moyo wako unajijua kabisa, mimi simo katika Bwana, tabia zangu ni mbovu. Hata Mungu akija leo mimi siondoki, maana yeye ni shahidi, ananifahamu kabisa na mimi najijua kabisa kabisa. Ndio maana hata sasa hivi unaogopa kufa. Unajua kwa nini? Unajua unakoenda. Ndio maana unaona uishi maisha kidogo, labda uko mbele utabadilisha, labda uko mbele utaishi maisha tofauti. Maana ya sasa hata wewe mwenyewe umetia sahihi, wewe wa jehanamu. Amen. Unabisha, unaubisha mpaka moyo wako. Maana hivi nasema unakuhesabia vimada vyako, unakuhesabia mahirizi ulionayo, unakuhesabia waganga ulionao, inakuhesabia ushirikina wako, unakuhesabia viwanja vya watu ulivyonyang'anya, mashamba ya watu, uonevu, umeonea watu huku Manyovu, yaani unaishi kibabe babe, wanakuogopa. Lakini yuko mmoja asiogopa watu, anaitwa Mungu aliye juu, hakimu wa haki, atakaye kuja kumlipa kila mtu sawa sawa na matendo yake. Watu kweli wanakuogopa Manyovu, watu kweli Manyovu hawakufahamu, lakini wewe unajijua. Unasemaje? Hata ningesema tupige kura leo, Yesu arudi asirudi, kura yako ingekuwa wapi? Wengi wangesema hey, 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 asubiri kidogo, asubiri, mambo yangu hayakaa sawa, aje angalau mwaka kesho kutwa. Lakini neema ya Mungu iko juu yako. Neema ya Mungu iko juu yako, mtu wa Mungu. Na Mungu yuko tayari kukusamehe na kukutakasa. Naomba usimame mahali ulipo.